Katika kuzaliwa kwangu, kwanza nimezaliwa mwaka 1939.
1939.
39.
Ndio.
Nikiitwa jina la Lingana Weka. Nilipata kutoka kwa babu mzawa wa baba. Yeye alikuwa anacheza cheza sana peke yake, alikuwa ni muinda, alikuwa na bunduki ya gobore zama hizo.
Sawa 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 sawa.
Sasa kile kitendo cha kutembea tembea porini peke yake ikawa jina lake anaitwa Lingana Weka. Nikakaa kama miaka miwili au mitatu. Kukaanza sasa Waingereza wanataka kujenga shule ya msingi pale, primary school kama wanavyosema wenyewe.
Ndio.
Na hiyo ilikuwa ni katika upande wa babu zangu pale. Na ni lazima mimi ni mtoto wa pale, lazima nikafungue hiyo shule au niwepo katika ile shule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Baba yangu akaona hapana, mchezo huu akiwahi kuingia huyu
Shule hizi za wazungu.
na simpati tena, atakuwa yeye ni mtumwa.
Sawa sawa kabisa.
Alichokafanya baba ni kuja kunitoa, kunipeleka kijiji cha pili hapa Dimba, nikaanza kusoma Qur'ani mwaka na 50 sasa.
Sawa sawa kabisa. Mwaka 50.
Mwaka 50
Wakati huo na miaka kama 11 hivi.
marhaba au 12.
Sawa sawa.
Alhamdulillah, mpaka nikafikia kiwango ambacho cha kuweza kusoma athari za Maulidi pale pale Dimba pale.
Pale pale Dimba pale. Ilichukua muda gani mpaka kufikia hatua ya Maulidi kusa?
Tulisoma miaka mitatu, mwaka wa 50, 51, 52. Mwaka 53 naanza mimi kuwa ni fakihi, aweze kusoma maulidi, kusoma tawasili, kuweza kudhikiri dhikiri mpaka 54 nikawa na mazoea.
Ndio ndio. Kupitia wewe sasa, kwa sababu kulikuwa kuna mambo ya twarika twarika, wewe uliingia katika twarika gani kipindi hicho?
Kipindi hicho pale Muhammad bin Hassan bin Sarahani bin Dadi atarikati al-Qadiriya. Katika mwaka 67 Sheikh Muhammad Ali Ngongabure ni mshia wa kwanza huyu.
Muhammad Ali Ngogabure.
Ngongabure alikuwa na sekondari yake hapa Thakalaini hapa Charambe. Ana nyumba yake pale Mvomeo Tandika. Yeye ameanzisha pale masomo ya nahau na lugha ya Kiarabu nyumbani kwake. Vijana wakati ule tuna matatizo sana, tunataka kujua Kiarabu lakini msomeshaji wa Kiarabu hayupo.
Hakuna.
Tukaona ile fursa tuitumie. Tukaacha misikitini, misikitini kila siku tukirudi kazini tuko pale.
Nasoma Kiarabu bana.
Tunasoma Kiarabu. Soma Kiarabu, soma Kiarabu.
Kwa Mshia.
Hatujakuwa mashia.
Kwa nyie mnasoma kwa Mshia.
Wala yo hatumjui kama ni mshia.
Kama mmoja mnasoma kwa mwalimu tu na nini basi.
Lakini mwenzetu wakati ule anakutana na Said Akhtari mjini, wanafanya challenge. Said Akhtari akawa sasa anakuja jioni pale magharibaini.
Sawa sawa.
Akifika pale baada tukimaliza ile program ya Kiarabu na lugha, anaingia Said Akhtari na masomo yake. Masala ya tarehe sasa. Kiingia katika tarehe, zungumza hivi, zungumza hivi, zungumza hivi. Somo lile mimi liliniathiri sana, ambako nilikotokea sikulipata.
Sawa sawa kabisa.
Na nikaona kwa sababu kitu ninachokipendeza katika ushia ile fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamuna, ndio utasema kama wameitengeneza wao mashia. Na huku katika masuni huku hii somo hilo halipo sana, huna haki ya kumhoji hoji sana shekhe, unaonekana huna heshima. Lakini huku Said Akhtari akaacha uwanja mzuri kabisa kwamba aulizwe kitu chochote usiku na mchana. Hapa ndio tukapata fursa sasa vijana hapa kwanza kuufahamu ushia. Mwaka 68 mimi nikaamua kwamba nitakwenda kusoma. Watu wakaniambia hapana, una mke, una watoto wawili,
Unaendaje kusoma?
uwe ni foreman katika kiwanda. Sasa hivi maisha yanakwenda vipi? Sasa utakwenda kusoma uone kwamba utapata hasara. Nikawaambia haya yote haya, siku itakapokuja kifo haijali kwamba mimi na mke wala mtoto, kitanichukua. Basi kwanza afadhali nifanye mtihani. Tulivyokuja kuandaa safari, tumetoka hapa na meli, mimi, Sheikh Haruna Pingili, marhumu Abdurrahman Khalifa, marhumu Sheikh Ngurangwa, marhumu Sheikh Mahanaka, hapa na meli mpaka Zanzibari, mpaka Tanga, Mombasa, Magudisho, Mukala, Bahareni, Katari, tuka Basra. Safari ya mwezi mzima tulisafiri. Tumetoka Najaf Katika mwaka na 70 tunakwenda Lebanoni katika madrasa Said Musa Sadiri. Tukaishi pale tunasoma mpaka mwaka na nafikiri ilikuwa ni 80 si 78 ndio kukawa tena na matatizo ya Waisraeli na Wapalestina. Mara kwa mara wanaleta maroketi yale, wanakuja mashambulizi na Said Musa Sadiri akatuambia sasa nyinyi nendeni Kumu Iran.
Irani.
Tukatoka pale kwenda Iran. Yule bwana akatupokea vizuri, tukachukua masomo vizuri. Karibu miaka 7 sijui tuko pale.
Kwa hiyo Iraki mlikaa mwaka mmoja.
Beirut tumekaa kama miaka 3.
Irani miaka 7. Miaka 11 hiyo.
Na sisi Khomeini ilikuwa tunawasiliana naye kipindi ambacho yeye yuko Kuwait.
Mapinduzi. Mnawasiliana naye vipi?
Na kwenda Kuwait kipindi cha likizo.
Kwa mlikuwa mnaonana kina Khomeini ana kwa ana?
Sana.
Sawa sawa kabisa.
Kipindi sasa Shaha anakaribia kutoka, vurumali la mapinduzi zimeingia, ndio tukamaliza masomo pale. Mimi pale na vijana wenzangu tukapata shahada zetu za bakaloria, tukaja kwa Afrika.
Ndio mkarudi nyumbani kwa mara ya kwanza baada ya miaka 11.
Mwaka 80 sasa.
Baada ya kukaa nje miaka 11.
Tunarudi hapa kuja kufanya kazi Bilali, tukiwa kama watumishi wa Bilali. Ni bado tuko katika mikononi mwa mabilali.
Sawa sawa kabisa, ambaye inaongozwa na Akhtar Rizvi yule aliyowapeleka kiserikali.
Elimu ya sekula mimi nilitumia elimu ya nini sijui hii wanasema elimu ya posta. Masomo kwa njia ya posta wakati niko Iran. Na ilinifikia wakati mzuri baada ya kumaliza masomo ya kwanza, nilipata nafasi ya kwenda kusoma Uingereza. Mimi Muslimu kijana wa Kinigeria, wakati ule alikuwa Isiaka Pingili, Ramadhani Ngwame, tukafanya mtihani tukapasi
Mkataka kwenda kusoma Uingereza.
kwenda kusoma Uingereza. Tukaona sasa lazima nafasi nzuri tukasoma. Lakini kule tunamtegemea kijana mmoja wa Nigeria anafanya kazi tajiri petrol station kule London. Ndio yeye tulikuwa tunaungana naye. Muslim huyu kaka yake baba mmoja mama mmoja, ndio alikuwa anatafutia vyuo kule. Bahati nzuri ndio siku zile Yakubu Gowon pale Nigeria akachukua nchi. Kuchukua nchi akanchagua huyu kijana aende akashika wadhifa wa waziri Nigeria wa London yule.
Yule kijana alikuwa Marekani ambaye na petrol station.
Unaona safari hiyo sasa ikafa.
Ikafa
Safari ya tablighi ya ndani sasa tumeifanya vipi mpaka kufikia leo?
ndani ya Tanzania. Sawa sawa kabisa.
Asante.
Haya.
Shukrani jazila.
Basi mimi nakushukuru sana, pole kwa kukuchosha.
Asante. Mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Kitu ninachoshukuru, nafikiri kesho nitakuja au kesho kutwa kuja kulizungumza hili masala ya historia. Tumekwama wanadamu katika kuwa na historia. Mambo mengi Afrika yalikuwepo na yapo, hayajulikani.
Lakini historia haijatiliwa umuhimu historia. Sawa sawa kabisa. Basi mimi naomba nikuage na tutakuja kuendelea.
Inshallah, jazakallah. Asante, asante. Asante. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله العلي العظيم.